Asante. Vipi za hapa bwana?
Ehe. Vipi, mbona leo umewahi kurudi mapema, umefunga duka, kulikoni?
Ah, nimefunga duka mapema ndio. Lakini hakuna shaka. Ni kutokana na mambo tu kuwa yameenda mteremko. Yaani naweza kusema mambo mukide, mambo waka waka, mambo yako sawa.
Hebu niambie, maana naona leo una furaha sana.
Tena zaidi ya furaha, nafurahi zaidi ya hiyo furaha yenyewe. Si unajua ile kampuni ambayo niliandika barua ya kuomba maombi ya udereva? Wamenipigia simu.
We, usiniambie mume wangu. Hakika Mungu ni mkubwa.
Tena ameniambia niende wiki ijayo tu niende na nianze kazi hapo hapo.
Asante Mungu. Mungu huyu.
Sasa hivi mke wangu, utakula kuku kwa mrija. Mke wangu ukitoka sehemu utapendeza. Hela ipo. Sasa mke wangu una shida gani? Kidali na watu wanaangalia. Sina kujua mke wangu kivaa dela lako wewe, nakujua kivaa dela lako wewe. Ukivaa dela lako mke wangu wewe.
Ndio mume wangu.
Yaani uji unakuwa umewekwa kwenye mfuko wa lambo lakini unatingishika kama maini.
Tena na hivi nilivyo, mbona atakoma.
Basi sawa, mimi ngoja niende ndani.
Haya sawa mume wangu, karibu.
Niende ndani eh. Basi maliza vyombo basi na wewe.
Sawa mume wangu, karibu.
Unajua mke wangu, kutokana na kazi ambayo mimi nimeipata, kuna jambo nataka tuzungumze kidogo.
Jambo gani tena mume wangu? Usitaki kuniambia hutaki tena kwenda kazini.
Tatizo lako wewe ndio hilo. Huwa huruhusu mawazo ya wenzio yaingie kichwani mwako. Kila wakati unawaza tofauti kabisa.
Haya niambie. Maana mume wangu kwa kuongea wewe jambo.
Sio kwa kuongea si jambo. Unajua, kutokana na kazi ambayo nimeipata na wewe mke wangu uko bize na shughuli zako, nikawa nimewaza ni bora nimlete dogo atusaidie pale dukani. Unalionaje hilo? Sasa kukaa kimya ili mimi nieleweje? Maana yake unaniambia kwamba haujaridhishwa na hili au haukubaliani nalo kabisa.
Mume wangu, nadhani unajua kabisa huko nje watu kwenye biashara zao wanavyoleta ndugu zao, mwisho wa siku wanaishia kufilisika. Ulijua hilo mume wangu eh?
Yule ni mdogo wangu mimi, na yeye anajua kama mimi ndio kichwa kwenye familia yetu. Napambana kwa ajili yao. Nafikiri yeye akiwepo pale, yeye mwenyewe atapambana kwa ajili ya kuona mimi nafanikiwa. Hiyo ndio itakuwa furaha yake. Mimi sioni kama kuna shida.
Sawa mume wangu. Umesema wewe, mimi ni nani nipinge?
Hapo ndo ninapokupendea mke wangu. Nakupenda sana.
Penda pia.
Mtoto wa Kihindi wewe. I love you.
I love you too.
Odi. Odi.
Kaka, habari?
Vipi bwana?
Safi za siku.
Naona kumepoa, lakini nikaona nyumba ikikosa mama bwana inakuwa kidogo haichangamki. Vipi mzee yuko wapi?
Mzee alitoka, lakini sasa sijui alielekea huku, sijui alielekea huku, lakini muda si mrefu atarudi. Vipi lakini familia na watoto, mke?
Au hawajambo? Hawajambo. Na nikaona nije nikucheki tuzungumze, lakini tutaongea mengi kwa sababu nimeshafika. Ah, mzee huyo. Ah, shikamoo mzee.
Marhaba, habari gani?
Ah, ndio hivyo bwana, naona chuma kizeeki hiki.
Lakini wapi bwana, mnadanganya hao. Kisha kujamaa na ukumisi ubishi kama. Haya. Ikawaje tena kusafiri kwa ndio kama kuhama?
Ah, ndio hivyo mizunguko tu ndio maana tunachelewa, lakini nimekuja leo.
Haya, ikawa vipi? Mbona mmeishia nje? Au dogo kakwambia usingeri?
Hamna, ndo nimefika.
Tito,
Naam bosi.
nadhani unaelewa kuwa tuna uhitaji wa wafanyakazi. Na nimepitia dokumenti za watu wenye uhitaji wa kazi. So nimeona dokumenti ya huyu mtu anaitwa Magari. Nilikuwa naomba unifikishie taarifa kuwa namhitaji kesho ofisini mapema sana. Sijui umenielewa?
Sawa bosi.
Usisahau kumwambia kuwa awahi ofisini mapema sana.
Sawa bosi, nitafanya hivyo.
Mzee, mi bwana ndo kama hivyo nilivyosema kwamba nimekuja na mnaona, lakini lengo langu kubwa ndo hilo kwamba huyu bwana Zungu natakiwa niende naye mjini akanisaidia kazi za kukaa dukani, kwa sababu mimi shughuli zangu zishakuwa nyingi sasa hivi. Sio, umenielewa mzee wangu?
Nimekuelewa. Kazi haitafuti mtu, mtu ndiye anatafuta kazi. Sasa kama umeitafuta ukaipata na ukaona kwamba ndugu huyo ndiye anafaa kuifanya, mimi sina lingine, kwanza nikushukuru na niwatakie kila la heri katika kazi.
Ni kweli mimi najua baba bwana, upendo wako wewe ni mkubwa sana, na ulikuwa unatuhangaikia tangu tuko wadogo, na ulitusihi tupendane. Kwa hiyo mimi namjali ndugu yangu, lazima nikamuonyeshe ufunguo wa maisha, nikamuonyeshe fursa kwamba anatakiwa kufanya nini, akue awe na familia. Umeelewa ndugu yangu?
Ndio kaka.
Kwa hiyo sisi kesho asubuhi tunaianza safari hapa. Alfajiri sisi tunaianza safari, kwa sababu mpaka kufika Dar es Salaam bora tukafika hata saa 8 za usiku. Unaelewa mzee wangu? Ndio maana nikasema tuongee kabisa leo, kwa sababu kesho hakutakuwa na muda wa kuzungumza. Mimi niseme asante.
Na mimi nikushukuru pia. Wanasema mwanao ni sawa na mdogo wako, mwanao wa kiume mlifuatana ni sawa na mdogo wako. Wazo uliloliona kwamba linafaa, na mimi nimelipokea, sina kilipuuza.
Natakia kila la heri. Zungu, kaka yangu, heshima zaidi. Ndicho ninachokiona. Nisingependa baadaye kuja lawama, sijui kuja.
Sawa.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Bila shaka wewe ni mke wa Mgaya?
Ndiyo, ndo mimi. Vipi, kuna shida?
Hamna tatizo. Hii barua ni ya mumeo. Kuna sehemu waliwahi kuomba maombi ya kazi. Sasa hii barua ni ya kwake yeye, kwa hiyo nilikuwa naomba umpatie.
Sawa, hamna shida. Atakapofika mimi nitampatia ibasha.
Sawa, na umsisitize awahi kidogo kesho asubuhi.
Sawa.
Asante.
Aya, karibu.
Ah, shit. Mke wangu, kama unavyomuona hapo ndio shemeji yako niliyokuambia. Najua hamjawahi kuonana, lakini pia na wewe siku nyingi hatujaenda kijijini. Bwana mdogo,
Naam kaka. Naam.
unayemuona hapa ndio shemeji yako. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani. Mke wangu, kutokana na muda huu umekuwa ni usiku sana, mimi nafikiri akaonyeshwe sehemu ya kupumzika,
Sawa mume wangu.
alafu utaratibu wa shughuli za kufanya tutamwelekeza kesho.
Karibu shemeji. Jisikie huru.
Asante shemeji.
Basi kamuonyeshe chumba cha kulala. Changamka dogo, ushaingia Dar es Salaam, umeelewa? Nadhani umenielewa vizuri.
Ni kweli lakini bado sijaelewa vitu vyote.
Ila usijali kwa sababu mimi nipo ndani ya siku mbili hizi. Na tutaelekezana, bado utanielewa vyema tu.
Sawa kaka.
Basi utachukua hiyo nani vinywaji hivyo utasogeza kwa juu hapo. Mazingira mengine kama nilivyokuambia tu, wateja huwa wananyenyekewa. Usitumie nguvu wala hasira katika kuwahudumia. Mimi kusema ukweli kazi naitaka. Na ndio maana nikaomba kazi kwenye kampuni yenu.
Usijali. Nimepitia faili lako na nimeona leseni zako zinatuwezesha kufanya kazi na sisi. So ndio maana nikakuita hapa ili tujumuike kwa pamoja katika kazi zetu. Na kukabidhi ufunguo. Kuanzia leo utaanza kufanya kazi na sisi. Usisite kuniambia ukiwa na tatizo lolote. Na imani tutafanya kazi vizuri na tutashirikiana kwa pamoja vizuri.
Sawa. Sasa ni nani atakayenikabidhi hicho chombo?
Kijana mmoja hivi anaitwa Chite. Nitampa maelekezo yote, usijali.
Sawa, lakini mimi nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitamheshimu kila mtu kwenye ofisi hii na nitafanya kazi kwa bidii. Nitatumia kila mbinu yangu na akili nilionayo kuhakikisha kampuni inafanya vizuri.
Nitashukuru sana.
Asante.
Sasa kaka, mimi naona nikuache. Kwa maana nimekusindikiza parefu kidogo na mimi nirudi nyumbani bwana.
Basi ndugu yangu, mimi naona wewe uishie tu hapa.
Ndio.
Tutaonana kesho bwana.
Lakini kaka, kuna jambo nataka nikuulize. Ikiwezekana na mimi nipate ushauri wako. Hivi ni nini hasa siri ya mafanikio yako ambayo yanakufanya unafunga hesabu kubwa sana kuliko sisi wenzako? Na ukizingatia tunaamka wote asubuhi na tunarudi wote jioni kama hivi. Lakini muda mwingine mimi nawahi kuamka na nakupitia. Siri ya mafanikio ni nini hasa?
Chite, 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 Chite. Unajua siri ya hizi kazi ni ukarimu tu. Siku zote mteja anapenda kunyenyekewa, rafiki yangu. Yaani mteja anapokuja kwenye chombo chako na kukuelekeza huduma ambayo unatakiwa umpatie, kiufupi kutekeleza kwa wakati. Lakini pia kingine, kuwa mwaminifu. Unajua uaminifu unajenga kwenye kila mahali. Mcheshi. Kama Mungu atakujalia kuwa mcheshi, basi kuwa mcheshi. Lakini hawa ni binadamu, kuwaonyesha ubinadamu ambao si tunao, tunaweza kuwaazima wao ili tuwahudumie kwa wakati sahihi. Hicho tu Chite, hakuna siri nyingine ya mafanikio duniani zaidi ya wewe ukitegemea mafanikio yako kupata kwa binadamu, basi kuamini kabisa huo ndio mtaji wako. Binadamu mtaji wake mtu tu.
Mimi nafurahi sana leo. Maana umenipa somo la hali ya juu sana. Ingawaje najitahidi sana, najitahidi kiasi fulani, ila nitalifanyia kazi pia hilo.
Pamoja ndugu yangu,
Usiku mwema.
utakuwa kiuchumi na utanufaika pia. Jaribu kudadisi kwa kuuliza kwa watu. Hongera Chite.
Mgaya, nimeona utendaji wako wa kazi ni mzuri. So nitakupa gari kubwa. Uanze ruti za kwenda Kongo. Baada ya siku 3 utaanza kazi hiyo.
Madam, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nakushukuru wewe pamoja na kampuni yetu kwa kuona utendaji wangu wa kazi na kuniletea jambo jema kama hili. Hakika nimefurahi. Madamu, mimi nitafanya kazi kwa bidii sana.
Sawa. Una siku 3 kwa ajili ya kuaga familia yako. Na siku utakayoondoka nitakupa posho. Na pia nitakupa tingo kwa ajili ya kusaidia huko barabarani.
Madam, nirudie tena kusema nakushukuru wewe na kampuni yote tunayoitumikia. Basi mimi nitafanya hivyo unavyosema, na nashukuru kwa kuona kwamba unazidi kuniboreshea maisha yangu. Hakika wewe ni mtu bora sana kwangu.
Natumai utafanya kazi vizuri.
Madam, yaani mimi sijui hata nisemaje yani. Lakini yote kwa yote nakushukuru sana. Nakushukuru madam.
Mke wangu,
Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Ni kutokana na pale kazini kwetu pale. Nimebadilishwa, nimetolewa kwenye kile kitengo cha zamani.
Ina maana umefukuzwa kazi?
Sasa hivi bwana, kwa ajili ya kwenda mikoani na nje ya nchi. Kwa hiyo nitakuwa busy kwa muda mwingi sana. Huyu vipi naye? Mbona anaonekana kama hana furaha? Au hujafurahishwa na hicho nilichokizungumza?
Hapana kaka. Mimi nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba nakuombea tu Mungu uendapo akulinde na azidi kukufungulia milango ya baraka.
Amen.
Na mimi pia mume wangu nakuombea kwa Mungu akujalie. Maana naona zile ndoto zangu nilizokuwa naziota zinaenda kutimia.
Hata mimi pia nimekuwa mwenye furaha sana na amani nyingi. Hii yote inatokana na upendo wako. Najua upendo wako unanimulikia njia, mwangaza na kila kitu kinakuwa sawa kwa barabarani nilipo. Nakupenda sana. Lakini uwepo wa mdogo wangu pia namwamini. Najua ananitunzia familia. Jicho lake limekuwa zuri kwenye kuangalia mchana, kwenye mizunguko yako. Najua hauko mpweke hapa ndani. Vipi lakini kuhusiana na biashara zinaenda
Biashara zinaenda salama mume wangu. Mungu ni
sawa? Lakini na wewe ndugu yangu uwe serious. Usije ukaingiwa na tamaa za huu mji, biashara upande wako ikayumba. Komaa mzee. Haya.
Sawa kaka.
Yeah.
Sasa hivi shemeji.
Wewe wezungu. Umeanza dharau siku hizi eh?
Dharau gani tena shemeji?
Hayo maji ya kuoga umeyatoa wapi?
Nimeyatoa ndani kwenye jaba.
Umetoa kwenye jaba? Yaani mwanaume mzima unaamka asubuhi, maji ya kwenda kuoga kutoka kwenda kazini unaenda unachukua kwenye jaba. Wewe unafikia hayo maji unaweza kuyatumia kama unavyotumia hela za kakako eh?
Kwani ni maji tu au kuna masuala mengine shemeji?
Hivyo vingine unavijua wewe. Unajifanya unajua kususa eh? Susa hivyo hivyo nitakufurahisha.
Asante sana ndugu yangu. Karibu tena.
Hongera sana. Maanake ukiona mteja anatoka amefurahi namna hii, maana yake ameridhishwa kabisa na huduma yako.
Kweli kaka, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sawa, mimi nimekuja hapa ili nikueleze kwamba nimetoka kwenye ile kazi.
Sasa itakuwaje kaka?
Hakuna tatizo na wala usijali sana. Tutakapokutana nyumbani nitakueleza vizuri. Utanielewa tu. Usiwe na hofu Zungu. Tutakutana nyumbani.
Penzi kweli mpaka leo hujarudi mume wangu. Hata kama ndiyo hivi, lakini mke wako mwezi wa tatu huu umeniacha, unafikiri mimi nitaishije mume wangu? Na unajua kabisa mume wangu mimi ndo wewe. Hivi kabisa unaondoka kweli miezi mitatu, unaniacha mkeo mwenyewe niko nyumbani. Unafikiria mimi haja zangu zote nitazimalizia hapa mume wangu? Daraja? Sasa hata kama hilo daraja ndo alipitiki mume wangu, fanya njia yoyote urudi, mimi nimekumisi mwenzio. Yaani siwezi hata kuvumilia. Yaani usiku usingizi sipati kabisa yani. Yaani tangu uondoke mwenzako hata silali. Rudi basi mume wangu. Yaani nyumba yote naiona ya uchungu, nishakumisi kama nini. Sawa, lakini nakuomba urudi basi. Sawa.
Za saizi shemeji. Karibu.
Naomba chumvi.
Ah, shemeji. Hapa sasa hivi nilikuwa nataka nifunge duka kwa sababu pia nasikia naoma homa, nilikuwa nataka niende nikajaribu kupima malaria.
Mie nihusu, nitajua wewe na kakako alikuwa dukani. Shem. Vipi shemu wangu, ulifanikiwa kwenda hospitali?
Nilifanikiwa kwenda, lakini nimepima nikaonekana tu na malaria. Nahisi pia ni kwa sababu tu ya uchovu. Na pia si unajua tena tangu nimefika sijawahi kupumzika, kila siku naenda kazini.
Pole shemu wangu. Basi wewe unatafuta muda wa kupumzika, usipende kufanya kazi kama greda. Maanake si unajua kazi za dukani zinachosha. Sawa shemu wangu. Vipi? Mbona kama umeshangaa mimi kukwambia wewe unapumzika? Kwani nimekosea?
Hamna si. Hamna.
Basi sawa shemu wangu.
Haya shem.
Zungu. Zungu. Zungu.
Shemeji, umefuata nini chumbani kwangu usiku?
Nimeona kule siwezi kulala peke yangu kwa sababu humu ndani tupo wawili tu na mwenzangu alikuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo nikuja kukuulizia unajisikiaje.
Ah, asante sana shemeji yangu. Lakini mimi niko sawa, ilikuwa ni homa tu.
Basi sawa. Kama upo vizuri najua jambo langu litafanikiwa.
Jambo gani tena shemeji?
Wewe kakako tangu alivyoondoka mwezi wa tatu sasa. Na peke yangu chumbani sina hata kulala naye. Alafu sasa isitoshe unajua kabisa mimi mwanamke. Hiyo miezi mitatu yote siwezi kuvumilia. Kwa kuwa shemeji yangu yupo. Sio mbaya.
Shemeji hapana.
Bwana.
Shemeji hapana.
Siku moja tu.
Shemeji hapana.
Bwana.
Shemeji hapana.
Zungu. Kwa bado unanichukia tu?
Kwa nini unasema hivyo?
Hizo aibu zako unamuonea nani kwanza?
Hamna shemeji, mimi niko sawa.
Hilo jina la shemu sitaki kulisikia. Cha kwanza. Afu pili, kwa nini unaondoka bila kuniaga?
Nilishazoea kuondoka bila kukuaga. Na ndio maana hata leo pia nimefanya hivyo hivyo.
Basi sawa, kuanzia leo unaniaga sawa? Ushasahau usiku tulifanya nini?
Kuhusu tulichofanya usiku, naomba kisijirudie tena. Natumai umenielewa. Uwe na siku njema.
Poa vipi?
Safi, karibu ndugu yangu.
Sawa. Wow. Mna elementi?
Elementi
Ah, vitu vyetu bwana, hujui ndugu yangu.
ni nifafanulie kidogo.
Kinga.
Ah. Asa ndugu yangu, si ungenyoka tu.
Vipi zipo?
Sema kwa hapa zimeisha ndugu yangu. Lakini kuna duka moja liko hapo mbele, utazikuta. Mimi hapo kuanzia kesho utakuwa unazipata hapa dukani kwangu.
Ah, fresh basi pamoja.
Haya, leo kinga. Haya mwanangu, naona unataka kwenda kujishindia. Naenda kujishindia. Tayari? Halo? Wewe nani unaniita mimi kwa jina hilo? Dada, hebu naomba ujieleze haraka, nina kazi za kufanya. Dada, naomba ujiheshimu. Huyu mwanamke ananitaka nini mimi? Au kaka anaishi na jini? Maana naona anataka kuniganda. Sijui ina maana haoni kama kuna hatari mbele.
No. Umeniuma.
Huko mezani hapa. Njoo basi. Ah, toa mtu basi. Toa mtu, toa mtu. Toa mtu, toa mtu. Huko mezani. Ah, pole mama. Niangalie basi. Pole. Ila una hatari wewe.
Hatari yani.
Shemu, nimekumbuka kitu.
Ilo jina lako la Shemu nishalikataa. Kwani una majina mengine ya kuniita mpaka uniite Shemu?
Basi sawa mpenzi wangu. Hivi siku hiyo ulipataje namba zangu?
Wewe tena. Kwa hiyo una ajabu mimi kwa namba yako. Nilimpigia simu kaka yako, nikamdanganya anitumie namba yako, nikamwambia kuna vitu nataka uniletee kutoka dukani.
Ila una hatari wewe.
Sasa hatari ya nini? Na kati ya kakako kila siku safari zake za kwenda nchi nyingine na kurudi. Sasa hivi humu ndani mimi na wewe tu. Tuna enjoy.
Pokea.
Halo mume wangu. Aya, sawa mume wangu. Sawa, nimekuelewa. Aya.
Kuna nini?
Kakako kapiga simu kasema yupo njiani, kesho anarudi.
Sasa mimi nitegemea labda wewe hizo habari utakuwa na furaha. Kwa sababu mwenyewe ndio umesema kwamba unamiss.
Mimi sikutaka arudi sasa hivi bwana. Unafikiri akirudi sasa hivi mimi nitaenjoy vipi penzi langu na wewe?
Mzee wa kubonjoa, full vya ice cream nini?
Najua tena.
Ah, sawa. Vipi biashara inaendaje?
Ah, namshukuru Mungu biashara inaenda vizuri sana sasa hivi.
Okay, sasa mimi nimekuja hapa ili nikwambie kitu kimoja. Kwamba ujitahidi kabisa. Yaani ujitahidi kesho umtumie mama shilingi 50,000. So mimi kama unavyoona asubuhi ndo naanza safari. Alafu bajeti zangu sizielewi kabisa, yani sijaeleweka.
Ah, hilo halina shida ndugu yangu. Ah, sasa hivi unaenda tena Kongo au?
Hivyo si unajua sio tu magari makubwa. Trip zetu ndio hizo hizo tu. Kongo, Zambia. Ila trip hii mimi naenda Malawi.
Nako pia utakaa mwezi.
Hamna. Mwanzo tulikaa mwezi kwa sababu ya daraja. Daraja lilivunjika kwa magari yakawa hayapiti. Lakini sasa hivi nitakaa wiki.
Basi sawa.
Sawa, basi usisahau kufanya hivyo kwa sababu si unajua mama mwenyewe anatutegemea sisi na vile mimi nachomoka, au sio?
Basi sawa. Wewe vipi tena?
Na majanga.
Majanga gani?
Yaani hapa nilipo nina ujauzito. Yaani nimechanganyikiwa, sijui hata nafanyeje.
Wewe ujauzito ni wa nani?
Hujui ujauzito wa nani? Ujauzito si wa kwako huu.
Sasa sioni haja ya wewe kupaniki kwa sababu unaishi na mwanaume.
Kwa hiyo jambo ni la kimasiara. Yaani nakwambia jambo la umuhimu kweli unacheka.
Sasa wewe ndugu yangu, mimi sioni haja ya wewe kupata pressure, kupaniki kwa sababu gani? Kaka unaweza ukamwambia kwamba una ujauzito wake na akakubali.
Sawa, ndio hakuna shida. Lakini mimi siwezi nikampa mtu mimba ambayo sio ya kwake. Siwezi kufanya dhambi hiyo.
Uamuzi ni wako.
Basi sawa, ukirudi nyumbani tutaongea.
Sawa. Sasa shemeji, unahisi labda ukiondoka na kwenda kijijini ndio itakuwa solution?
Mimi naenda huko kijijini sio kwa ajili ya kukaa, hapana. Lakini mimi naenda huko kijijini kwa ajili ya kutoa hii mimba, kwa sababu siwezi kuishi na kaka yako alikuwa nina mimba yako.
Mimi sioni kama kuna tatizo kwa sababu damu bado iko ndani ya familia na ukoo wetu.
Mimi uamuzi wangu ndio huo, siwezi kubadilisha maamuzi. Wewe subiri mimi nitakavyoenda huko kijijini. Nitakapomalizana napo hili swala nitakujulisha.
Sasa vipi kuhusu kaka, utamuagaje?
Kuhusu kaka yako hilo niachie mimi. Mimi mwenyewe nitajua nitamaliza naye vipi. Na ujue udhaifu wake uko wapi.
Lakini unajua unahitajika kuwa makini sana, kwa sababu unachokifanya kinaweza kikavunja mapenzi yako kati ya wewe na kaka.
Usijali kwa hilo. Sawa? Sawa mpenzi wangu. Usijali.
Sawa.
Oya Zungu, hebu niambie kitu kimoja. Hivi ule mwezi mzima wote ambao mimi nimeenda Kongo, shemeji yako alikuwa anatoka?
Hapana, kwa kweli. Na kama alikuwa anatoka basi ni usiku sana, muda ambao mimi nakuwa tayari nishalala. Kwani kuna shida?
Tatizo lipo. Tena tatizo lipo kubwa tu. Unajua wakati mimi nimeondoka nilikuwa nimeweka mtego wangu. Na nikawa nimetega mtego wangu kama shemeji yako atachiti, basi nitakuja nigundue. Na yeye na wewe mwanaume utakipata cha mtema kuni.
Wewe umejuaje?
Tatizo wewe ni bado mdogo sana. Lakini haina shida, ukikua utajua.
Unamaanisha nini?
Unajua wanaume wengi sana huwa hawajui jinsi maumbile ya wake zao yanavyokuwepo baada ya kuanza kuwachiti. Lakini hichi nilichokiona sasa hivi najua mtego wangu umeshashikika. Na kitakachokwenda kutokea, watajuta kujua hii dunia. Na hapa nilipo mimi naenda kwa mtu wangu huko. Huyo ambaye yeye ndio wanampelekea matatizo yangu. Watakiona cha moto.
Ina maana kaka ameamua kumwekea mke wake tego. Sasa itakuwa tego gani?
Yaani kaka anataka kuniua mdogo wake wa damu kwa sababu ya mwanamke. Lakini nahisi tego lenyewe halijanipata. Ila ngoja ngoja nione itakuwaje.
Mimi sina la ziada zaidi ya hilo.
Sawa kaka, hamna shida. Acha mimi nirudi kijijini kwa wazazi wangu. Najua wazazi hawezi kuacha mimi niendelee kuteseka. Lakini sawa, na asante kwa kila jambo. Pia asante kwa roho mbaya yako.
Wewe mjinga nini wewe? Eti asante kwa roho mbaya yako. Kwa hiyo wewe unachoangalia unaangalia ulipoanguka, si ndio? Au angalia ulipojikwaa. Ulichokifanya kwa shemeji yako ni kitu kizuri, mimi nikufurahie. Afu nionekane mimi na roho mbaya tu kwa roho mbaya yangu. Wewe. Wewe fala wewe. Hebu nenda huko kijijini. Kawaambie sasa. Kamwambie mama yako kaka na roho mbaya akanifukuza. Ila mwambie na hicho ulichokifanya. Afu uone yeye atasemaje. Pumbavu wewe. Wewe mtu gani bwana? Mtu hujui kabisa kwamba huyu ni mali ya kaka, huyu ni shemeji. Mimi natega tego, yaani ningekuua, si ningekuwa lawama zaidi. Alafu nitumie pesa yangu kukutibia. Wacha wakauze mashamba. Unapotoka wadudu sehemu za siri ndio maisha yako yatakuwa mazuri.